Yaani wewe hizo simu usiku unanipigia, yani nimefikia basi sijui labda nyumba inaungua moto, labda sijui nini, yani na wewe.
Hamna bwana.
Ah, kumbe uko vizuri tu umetulia nyumbani hapa.
Mimi niko vizuri lakini hofu yangu
Wewe sikia kwanza. Hamna mtu.
hamna mtu ndani.
Eh?
Niambie.
Fresh mzima.
Mzima, uko poa?
Wana naamua kufuga kaa changu kinakuwa kuwa tu.
Si unajua tena sasa hivi wakati woki hizo.
Ah, sasa unachezea simu. Kwa mimi nikianza kuchezea simu hapa naanza kuchezea simu.
Bwana ngoja kuna nitumie message huyu aniletee nani mboga ya mchana.
Nini? Ah, okay, sawa. Yaani unajua yaani message yako imeshtua na simu yako njoo haraka. Nikajua una nini tena mpenzi wangu, umepatwa na nini?
Hamna bwana, unajua nimekuita kwa sababu mimi kama unavyojua na kwanza ni nakupenda sana.
Ndio. Nalielewa mama, yaani nalielewa tena.
Nakuamini mno.
Yaani jinsi unavyonipenda wewe hata mimi sasa sijui yani mimi nakupenda zaidi.
Sasa mimi
Ndio.
najua kwamba kila kitu kinaenda na mipango, sio?
Ni kweli.
Unajua nilikuwa nakuamini mpaka kiasi kwamba tulikuwa tutumii kinga. Mambo mengi sana tumefanya.
Ya, naelewa hiyo. Naelewa mpenzi wangu.
Yaani ulikuwa unanifanya kama mkeo, yani unaponihitaji tu ndo hapo hapo.
Yaani mimi nakupenda hicho, unakuja mamangu, tunafanya vitu na unanipa raha, tunapeana raha.
Njoo. Yaani kiasi kwamba ni
Na kwanza show zako sio za kitoto, sio za bukujelo kabisa.
yaani kiukweli kwamba yani umenifanya ni kama mkeo kabisa, japokuwa hatujaoana, tunaibaiba tu, lakini umenifanya kama mkeo.
Kabisa. Ni kweli.
Na mimi kitu ambacho
Ya, kwa sababu unanizingatia nikiwa na shida unanisave hivi na hivi, chochote unachotaka unanipa. Ndio maana mimi nafurahi.
kiukweli yani na mimi ile heshima ambayo umenipa kama mkeo, na mimi ndo maana nikajitahidi kufanya mambo mengine makubwa zaidi.
Ndio, na bado tufanye mambo makubwa. Yaani mpaka 2020 inaingia, mamangu, lazima nikuoe. Yaani lazima nikuoe, usiwaze mamangu. Yaani mpaka 2020, kaa sio mwezi wa pili, mwezi wa tatu na kuoa. Wewe ndo kila kitu kwangu mami. Yaani relax ukiwa na mimi, enjoy. Yaani niambie.
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu na kuoa. Yaani kama sio mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kwa sababu kuna mambo fulani nafuatilia kaa fresh tu. Ah, kuoa mama na kuweka ndani, pika hapo. Pika pakua. Wewe tena.
Sasa mimi unajua nimekuita hapa.
Ndio. Nimekuja, yaani umeniita nimekuja. Yaani usijali.
Unajua kwa kipindi chote ambacho tumetembea.
Ndio. Tumetembea barabarani, tumetembea kitandani. Kote tunatembea bwana.
Embu muue yule, mimi namuogopa.
Ah. Sawa, ila vitu vingine havitaki kuuliwa hivi. Ah, tuendelee.
Unajua kipindi chote ambacho tumetembea, tujatembea na kinga na wala
Ah, tujatembea na kinga ndio. Kuna kinga walinzi, bunduki, kisu.
hamna, hatujawahi kutembea yani kushare na kinga.
Ah, ndio.
Kwa hiyo yani mimi nimeenda kupima sasa hivi nimejikuta mjamzito.
Sasa tunaaminiana mpenzi wangu.
Ndio maana nimeona nikuambie, na kwa sababu umeniambia kwamba mpaka mwezi wa tatu unaweza ukanioa, kwa hiyo unanioa tayari niko na mtoto. Sasa yani muda si mrefu utaitwa nani? Baba, sio uncle.
Subiri. Yaani muda sio mrefu utaitwa baba. Mimi niitwe baba? Mimi? Hivi wewe, hivi mwanamke una akili kweli labda? Una akili nzima yani timamu kabisa ambayo inachanganua kabisa ambayo unajua ili baya ili zuri. Nikwambie tu kimoja. Mimi kwanza nikwambie nilipataga ajali muda sana. Nilikuwa naendesha magari malori. Sina kizazi. Yaani kaa fikiria nani ambaye alikupa hiyo mimba? Ila labda mimi kidogo ningesema labda ningeitwa anko kweli, ningesema kweli. Ila mimi sina kizazi, mimba imeingiaje? Nimepata ajali, kizazi chote kimekuruka, chote kimepotea. Sasa unadanganya eti mimi na wewe una mimba mpaka mimi nina mimba tena. Na yeye ushanichanganya akili yangu. Wewe una mimba, mimba yangu mimi? Eti utaitwa baba we. Ah ah. Hebu acha kunizingua kwanza akili yangu kwanza. Hebu usinivuruge.
Hivi nikuulize swali.
Nini?
Yaani wewe kipindi ambacho pale unajibaraguza, oh baby nakupenda, sijui nini, uko juu ya kifua, ukuyaona hayo masuala ya kuita baba. Ila wewe kazi yako kumwagilia tu, si ndio?
Ah, mimi nikwambia, hebu nisikilize.
Matunda unaachia wenzio wale. Sasa nakwambia hapa hakieleweki. Hapa na mimi nilijua sana kama wewe una nia ya kuendelea na mimi mpaka 2020. Niliyajua hayo yote na ndio maana mimi sasa nikataka niamue nipunguze idadi. Maana kwa staili kama hii nishapunguza idadi. Sasa sijui watano wewe nishakupunguza katika idadi yangu. Sasa kama utanikataa mimi nikiwa mjamzito aje ndo ningebeba kweli hiyo mimba? Ingekuwaje? Sasa nakwambia kuanzia leo humu ndani ukuone kama vile nini?
Ah.
Ukuone kama kituo cha polisi.
Unajua nini?
Naomba amsha zako ondoka. Sina ujauzito, sina nini baba.
Hebu nisikilize bana baby. Baby nisikilize basi.
Samahani tusaidiane siku.
Unajua nini? Lazima kidogo nikuektie.
Kauli mbiu ya mwaka 2020 hapa ni kazi tu, sio kuendekeza mapenzi. Sasa hivi tunapunguza idadi kama mna habari.
Ila nisikilize basi.
Ondoka tena usinifuatifuate. Na bwana tusipotezane siku.
Kwa nisikilize basi.
Umeelewa eh? Kama ulikataa ujauzito utanitaka mimi? Eh?
Ah, na mimi je nimekuektia yani kama
Damu yako mwenyewe unamwagilia mwenyewe afu sasa unaikataa afu hebu ondoka.
nilikuwa nakuzingua lakini jamani.
Kwenda bwana wewe.
Kwani mimi nilikuwa nakuzingua mpenzi, nilikuwa nakuzingua.
Ondoka. Hebu ondoka.
Kweli kaniweza.
Kweli mjanja na mjanja wake. Sasa ingekubali tu ingeingia mpaka 2020 vizuri kibosi.